Uwe na amani kutoka pande zote za Tanzania. Leo tuko na kazi hii hapa ambayo ni special sana, lakini kabla ya yote nikukumbushe kusubscribe pamoja na kucomment hapo. Story yetu inaanzia hapa. Kuna huyu mwamba ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Moses na alikuwa yuko supermarket pamoja na mpenzi wake wakinunua vitu viwili vitatu vya kutumia, lakini mhudumu alimwambia, tafadhali, katika mkoba wa mpenzi wako kuna perfume nyingine ambayo ipo. Mpenzi wake bwana ambaye ni huyu bibi alifahamika kwa jina la Anna alianza kukataa tena kukana kabisa, akasema haiwezekani, yani haiwezekani, haiwezekani nakwambia, yani mimi nichukue hivi kweli una akili wewe dada? Mimi nichukue perfume inipeleke wapi ili iweje sasa? Yani nikishachukua hiyo perfume iweje? Aliendelea kuongea sana kwa kuendelea kumkejeli huyu mfanyakazi ambaye alikuwa mahali hapa, akasema haiwezekani, mimi kwenye mkoba wangu wewe umeonaje kwamba kuna hii perfume? Bwana Moses alimwambia, bwana, hebu tazama, tulikuwa tunazunguka wote pamoja katika supermarket hii, ina maana kweli inawezekanaje sisi tukaweza kuchukua? Huyu bibi alimwambia, tafadhali jamani, kama tu muamini, naomba huo mkoba tuweze kusearch hapa hapa. Bwana Moses alimwambia, basi haina shida, kama ni hivyo tu basi mpenzi wangu, hebu toa huo mkoba wako tuweze kuangalia kilichomo ndani, kama huyu anavyoweza kusema ambaye ni mfanyakazi wa hapo. Sasa bwana, kilichotokea ni kwamba sasa ilibidi tu huyu mpenzi wake Moses ambaye ni Anna ilibidi aweze kukubali, japokuwa ilikuwa ni kishingo upande. Hivyo bwana Moses alichukua mkoba na kumpa huyu mfanyakazi. Alivyoingiza tu mkono, bwana Hamadi akawa ameiona hiyo perfume ambayo ilikuwa ndani ya boksi, na tayari sasa huyu bibi akamwambia, sasa mmeona ambacho nilichokuwa nawaambia, nilichokuwa nasema mimi ni hiki. Bwana huyu mchumba wa Moses ambaye ni Anna akaendelea kukataa, akasema mimi haiwezekani, yaani mimi sikumbuki kama niliweka hiki kitu kwenye mkoba wangu, yaani sikumbuki, sina hiyo kumbukumbu. Sasa kwa upande wa pili mwamba hapa ambaye ni Moses ilibidi tu aweze kukubaliana yote, na ilibidi tu afanye sasa tu kuangalia sasa ni ipi kati ya hizo mbili achukue moja. Lakini huyu mchumba wake Moses aliendelea kuongea sana, akasema haiwezekani, haiwezekani kabisa unitengenezee mazingira nionekane mimi ni mwizi. Yaani unafanyaje biashara kimfumo huu? Ndio biashara gani hizi? Kama uliona kweli mimi nimeweza kuchukua, si ungeniambia tokea mwanzoni kabla hatujaja hapa. Sasa mimi nifanyaje kimfano? Bwana Moses sisi ilibidi amwambie haina shida, tulipie tuweze kuondoka ambacho tunachotakiwa kukichukua. Bwana we, hii story ni kwamba inamzungumzia mrembo ambaye alikuwa na tabia ya wizi, yani ni anaiba paka anaiba tena, mrembo ambaye kiukweli ukimwona ni lazima uzimike naye, lakini kiukweli alikuwa ni jambaka mdogo au akimtaa mtaa. Ni mrembo sio poa, lakini ni mwizi. Nikukumbushe tu kusubscribe pamoja na kutia hapo kwenye kengele, kuibonyeza kengele tuweze kuwa pamoja. Sasa bwana, story rasmi huo ulikuwa ni utangulizi. Tunamwona bibi mmoja ambaye alikuwa akikimbia chumbani mchaka mchaka, alikuwa akipeleka mzigo kwa bosi wake ambaye naye pia alikuwa anakimbia mbio kweli kweli kuelekea toilet, na tumbo lilikuwa linamsumbua sana, na bibi huyu aliweza tu kuingia ndani na akakutana na harufu moja kali sana. Of course jamaa tumbo bwana lilikuwa linamsumbua, hivyo ilibidi aende akaendeshe malori fulani hivi ya kwenda Kongo. Sasa akawa amemwambia huyu mfanyakazi wake kwamba aende akachukue mkoba ambao una hela aweze kwenda kuchukua dawa. Bwana we, zilikuwa ni dola za Kimarekani hapo zimeweza kujipanga kabisa. Bibi huyu alishangaa na kusema, jamani, nakuaje tena hizi hela hapa naziona humu? Sasa kilichotokea ni kwamba bibi alichukua hela ya kwamba aende duka la dawa kwenda kuchukua masuala ya dawa hizi za kuzuia tumbo kuweza kuendesha, na alipishana sasa na mchumba wa huyo Moses, na huyu mchumba bwana alikuwa hapendi kabisa kumuona huyu bibie ndani ya nyumba kwa sababu yeye pia alikuwa aishi hapa. Akaanza kumuuliza maswali, mbona uko na wasiwasi, unaenda wapi? Akamwambia naenda kuchukua dawa za bosi kwa sababu najisikia vibaya, kwa naenda kumchukulia dawa hapo pharmacy. Lakini huyu bibi alikuwa anamwangalia kwa dharau sana. Isitoshe pia huyu bibi alikuwa ni mfanyakazi wa ndani kama unavyoweza kuona, alikuwa amevaa nguo zake hizo ambazo ni za kazi. Sasa Moses bwana, baada ya kuwa ametoka toilet, aliweza kutoka na akawa tayari ameshamaliza kushusha mizigo yake ya kutoka huko Mombasa. Sasa baada ya kuwa ametoka, mchumba wake naye akawa ameingia katika chumba cha Moses na wakaweza kuhagi. Isitoshe pia wanapendana sana. Sasa Moses akamwambia, bwana, mimi sielewi tumbo langu aliko vizuri kwa leo, yani hali yangu sio nzuri. Lakini pia hata mchumba huyo alivyoweza kuingia chumbani bwana, alikuta hali ya hewa sio nzuri. Sasa mshikaji bwana ile anakuja kucheki sasa katika mkoba wake ambao kulikuwa na hela bwana pamoja na document ndogo ndogo, alikuja kucheki kwamba hela hazipo. Akamuuliza, inawezekanaje mimi niliweka humu hela ndani, mbona sioni hela? Huyu mchumba naye akaendelea kumwambia, angalia vizuri bwana, kama utaweza kuziweka humu hela zitakuwemo tu, kama uliweka hamna tatizo. Sasa mshikaji bwana akavurugwa kwa sababu unavyojua pesa bwana siku zote sio kitu kidogo. Akaendelea kuangalia, akaenda kuangalia, akasema haiwezekani hela sizioni. Akamwambia, kwani huyu mchumbani ameingia nani? Akamwambia huyu ndani bwana ameingia huyu binti ambaye ni mfanyakazi wa ndani ambaye ni Jessica. Basi bibi akamwambia, sasa sikia, tumsubirie Jessica aje. Mshikaji akasema Jessica, tumsubiri Jessica aje kwa sababu kama Jessica ameingia mchumbani na umemwagiza dawa, basi yeye ndio ambaye amechukua hizo hela. Sasa wao akamwambia, yani inawezekanaje achukue hizo hela wakati mimi namwamini sana, ni mtu ambaye nimeishi naye muda mrefu sana hapa nyumbani. Mshikaji bwana akawa ameondoka kwa hasira sana na akawa ameenda sebuleni. Ghafla tu akawa amekutana na Jessica.
Tayari nimeshazipata dawa zako bosi, kwa dawa zako hizi hapa. Lakini hakuna ambaye aliyeweza kumjibu, wote walikuwa wakimtazama kwa hasira sana. Na huyu bibia ambaye ni mchumba wake Moses alikuwa naye anamtazama tu, amemkodolea macho. Sasa bibia akawa anajiuliza, jamani shida nini? Sasa huyu bibia ambaye ndiye mchumba wake Moses ambaye ni Anna akaendelea kumwambia, haya tuambie hizo hela ambazo zilizokuwa ndani nani kachukua? Bibi ambaye ni Jessica akabakia anashangaa, akasema bosi, mimi mbona sijui chochote. Bwana jamaa akamwambia, unaona mkoba ulikuwa na hela, na mimi baada ya kutoka tu bafuni sijakuta tena hela humu ndani, na wewe ndiye ambaye peke yake uliingia chumbani. Haya sasa uniambie hizo hela ziko wapi? Ninakupa siku 3 tu, hiyo pesa ninahitaji kuiona ndani ya nyumba yangu tena. Sasa Jessica alibakia katika hali ya kilio tu kwa sababu alikuwa haelewi, lakini pia alikuwa ni yatima. Ilibidi akae mwenyewe jikoni ili aweze kujihoji na kuwaje hiyo hela imepotea ndani, na yeye ndiye ambaye aliingia chumbani. Na akaendelea kujiuliza, lakini huyu madam kabla hajaingia hapa nyumbani hakukuwa na hayo maswala. Huyu ambaye ni mchumba wake bosi, mbona ameanza kuleta balaa ndani ya nyumba, ghafla pesa zinapotea? Hivyo basi ilibidi sasa aweze kurudi kwa sababu pia alikuwa ameitwa. Upande wa pili tunamwona Moses pamoja na Anna ambaye ni mchumba wake aliendelea kumfariji na kumwambia, baby, hizo pesa utaziona tu, wala usiwaze kama ni huyu binti amezichukua, kwa sababu anakuheshimu sana, hizo pesa ataweza kuzirudisha. Moses alimwambia, bwana haina shida, tutaangalia namna gani tunaweza tukazipata hizo pesa. Basi bibia huyu ilibidi ainuke na kuelekea sasa sebleni kuendelea na mambo mengine, akamwacha Moses chumbani. Moses alikuwa na hali mbaya sana kwa sababu alikuwa pia na tumbo ambalo linamsumbua sana. Sasa bibia hapa baadaye tunamuona akiwa katika hali ya mawazo sana, hajui namna gani anaweza akafanya ili aweze kupata hizo fedha ambazo amepewa siku 3 ziweze kurudi katika mikono ya bosi wake. Sasa Jessica akaona ni kwamba ni bora aende akaongea na bosi kuhusu ule jambo ambalo limeweza kutokea. Akamwambia bosi, tazama, mimi sijachukua hiyo hela. Mimi kweli nilivyokuja nilikuta kuna hela na nikachukua tu pesa ambayo ni moja na wala sikuchukua hizo nyingine. Bosi wake alimwambia, tafadhali, ninakuamini sana na mimi ninakujua vizuri, ninakufahamu. Akamwambia bosi, mimi naelewa kabisa bosi kwamba unaniamini. Mimi hiyo pesa sijachukua. Mwana ghafla bwana akawa amekuja sasa mchumba wake Moses ambaye ni Anna akasema, kwa hiyo hiyo pesa humu ndani ina miguu imetokea dirishani. Imetokea dirishani hiyo pesa. Hebu tuambie ukweli, usituletee masiara. Moses bwana ilibidi tu aweze kutulia kimya, aendelee kuangalia mambo haya yanaendaje. Sasa kwa upande wa pili ambaye ni Jessica ilibidi paka apige magoti, akanyosha mikono juu akasema, ninaapa kwa kifo cha wazazi wangu pamoja na Alice, ninasema hivi, yani mimi hiyo hela jamani sijachukua, mniamini. Moses alimwambia, tafadhali naomba unyamaze, naomba unyamaze, usitufanye sisi ni watoto ndani ya hii nyumba. Lakini Jessica aliendelea kujitetea. Moses akamwambia, naomba ufunge mdomo wako, nimekupa siku 3, hiyo pesa ninaihitaji haraka sana, wala sihitaji maelezo zaidi, tafadhali hiyo pesa ninahitaji, hiyo pesa ninahitaji. Jessica bwana alibakia tu katika hali nzito sana na hakujua anafanyaje. Hasa kesho yake asubuhi tunamwona huyu mchumba wake Moses ambaye ni Anna alileta nguo ambazo ni za kwake paka nguo za ndani bwana, akamletea huyu bibi ambaye ni Jessica, akamwambia haya, akafua hizo nguo haraka sana, mwizi mkubwa wewe. Sasa bibi kwa sababu hakuwa na namna yote, isitoshe huyu ni madam, yani ni madam atarajiwae kwa ajili ya uchumba alionao na Moses, hivyo alibidi tu aweze kuchukua nguo hizo na kwenda nazo sasa. Lakini Jessica alikuwa ana hofu sana kuhusu huyu mchumba wake Moses ambaye amekuja ndani ya nyumba, na aliendelea kumshuku sana juu ya swala la wizi wa fedha ambao umeweza kutokea. Sasa tunakuja upande wa pili, tunamwona mshikaji alikuwa anahitaji kutafuta mkanda wake ili aweze kuvaa aweze kuondoka, na ghafla mkoba mpenzi wake uliweza kuanguka na akabidi auokote. Sasa wakati anauokota bwana we kuja kuangalia vizuri, kumbe kuna hiyo pesa ambayo sasa ilikuwa imepotea na alikuwa haelewi ni nani ambaye ameweza kuichukua. Kama jinsi ilivyo vile vile, ghafla sasa mchumba wake akawa na yeye ameingia ndani, kama unavyomuona ni mtoto mrembo sana, mashallah, Mwenyezi Mungu kambariki. Lakini sasa alivyoweza kuingia naye akajikuta anashangaa, anasema inawezekanaje hiyo pesa ikawa ndani ya mkoba wangu? Akamwambia hii pesa nimekuta ndani ya mkoba wako, inawezekanaje pesa ambayo imepotea na ikuta ndani ya mkoba wako wewe? Ubibie bwana ambaye ni Anna alisema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani hiyo pesa iwe ndani ya mkoba wangu, imekujaje humo ndani? Jamaa alimwambia sasa ndo nikuulize wewe. Bibi naye akasema haiwezekani, mimi sijui hiyo pesa imekujaje. Mwamba bwana aliendelea kumkodolea macho, lakini bibi alisema inawezekana ni huyu Jessica ameweza kunifanyia huu mchezo, ni Jessica ameweza kunifanyia. Akamwambia sasa Jessica inawezekanaje amekufanyia huo mchezo wa kukuwekea hizo hela? Akamwambia nimejua ni Jessica kwa sababu Jessica ninajua hanipendi na wala hataki kuniona ndani ya nyumba. Sasa ngoja nikuoneshe ninachomfanya leo. Jessica amenifanyia uhuni, ngoja nikamuoneshe. Haiwezekani anachukua pesa alafu anakuja kuziweka kwenye mkoba wangu, ngoja nikamuoneshe. Maskini ya Mungu, kesi tena ikawa imeangukia kwa Jessica. Mshikaji naye ikabidi pia aende akwenda kuangalia kinachoendelea. Jessica alikuwa yuko anaendelea kazi zake, alishangaa anaitwa kwa sauti kali na huyu bibi ambaye ni Anna alianza kumtukana matusi ya nguoni na kumwambia hivi inawezekanaje mtu mchafu kama wewe unataka unisingizie kesi ya wizi? Na nyuma yake sasa akawa amekuja mshikaji ambaye sio mwingine alikuwa ni Moses, na akakuta sasa ugomvi umewaka, akamwambia tafadhali naombeni mwache fujo, cha msingi pesa yangu imeshapatikana.
Jessica bwana akajitahidi kujitetea, lakini huyu bibi ambaye ni Anna aliendelea kumkandamiza na kumwambia haiwezekani, haiwezekani. Bwana wewe, upande wa Jessica hakukuwa na mtetezi na hakuwa hata na nafasi ya kuweza kuongea kwa sababu Anna alikuwa akiongea sana na kuendelea kumkandamiza. Mshikaji ambaye ni Moses alimwambia ninakuamini na sitaki tena kuona ile jambo likijitokeza mara nyingine, naomba tu uweze kuondoka bana. Sasa Jessica bwana ilibidi aweze kuondoka kuendelea na kazi zake nyingine nyingine, lakini Anna aliendelea kusema haiwezekani, huyu ni wa kumfukuza kabisa aondoke katika hii nyumba. Yaani tunakaje na nyoka ambaye anaweza kutung'ata muda wote ndani ya hii nyumba? Hivi unisikilize kitu ambacho ninachokwambia. Sasa bwana, mgogoro huo uko umeishia hapo. Sasa ni siku nyingine ambayo tunamuona Jessica alienda kufungua mlango, kuna mtu ambaye alikuwa amegonga mlango na alikuwa si mwingine, alikuwa ni bosi mwenye nyumba ambaye ni Moses. Na alivyoweza tu kuingia, Jessica alimwambia bosi, samahani, naomba tuongee kidogo. Yaani kiukweli mimi sijachukua hiyo pesa, unanifahamu, tumekaa hapa sasa ni miaka miwili imeenda, sijawahi kufanya hicho kitu hata siku moja. Unajua namna gani ninavyokuheshimu na siwezi kukuibia pesa yako, lakini mimi kiukweli tokea alivyokuja huyo madam, mimi sina amani naye kila ninapomuona, wala yani sielewi namna gani naweza nikakuelekeza bosi, lakini mimi hiyo pesa sijachukua kabisa bosi. Yani sasa kilichotokea ni kwamba Moses alimshika tu kwenye bega akamwambia, ninakuamini na ninaamini hauwezi ukafanya kitendo kama hicho, kwa hiyo kuwa na amani, naona yote ataenda tu kufikia mwisho, kwa hiyo usiwe na hofu, nimekusamea wala hakuna shida nyingine yote, wewe tu cha msingi endelea na kazi zako bwana. Moses ikabidi aweze kuelekea sasa chumbani kwa sababu alikuwa ametokea kazini na alikuwa amechoka sana. Sasa tunamwona Jessica hapa alikuwa akifanya usafi, alikuwa akifagia fagia kidogo sebleni hapo, na bwana Moses alikuwa ametokea chumbani, lakini bwana Moses bwana alipagawa sana, ana mazingira haya hapo kama unavyoweza kuyaona. Mshikaji bwana alikatwa anaangalia na amepigwa na butwa kidogo ya jikwaa, yani avunje meno adondoke chini, mwanangu sio poa. Sasa sijaelewa kwamba Moses amezimika kwa mtoto hapa au vipi, kwa sababu pia aliweza tu kuchekacheka kimtindo fulani hivi kama unavyoweza kujua. Bibi alimwambia pole bosi, bwana we tuendelee kwa pamoja. Hii ni episode namba 1, sasa iko namba 2 inakuja chapu tu hapo, endelea kwa pamoja nami. Asante sana, endelea kwa pamoja nasi.